Asante sana Harrison Kamau. Na basi katika Washington Bureau wiki hii vile vile tuelekee huko Atlanta. Naungana na mwenzangu BMJ Muriithi ambaye alikuwa kwenye tamasha la raia wa Kenya wanaoishi hapa Marekani.
Ni tamasha zilizohudhuriwa na maelfu ya watu, wengi wao wakiwa Wakenya wanaoishi katika majimbo mbalimbali hapa Marekani. Wasanii, vyakula vya kiasili, muziki kutoka jamii tofauti tofauti za Kenya, vinyago na mifano ya vyumba vya kizazi cha zamani ni baadhi tu ya vivutio vingi vilivyoleta tabasamu kwa wengi waliohudhuria. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni sahau tofauti za kikabila bila kusahau mila na desturi za jamii tofauti.
Unasaidia watoto wetu sana, sababu wengi wao hawakuwa wanajua mamila zetu za Kenya.
Baadhi ya walioshiriki waliyapa maonyesho hayo taswira ya maisha ya vijijini katika taifa hilo la Afrika Mashariki.
Ukabila ni jambo ambalo limeathiri nchi yetu kama Kenya, wa Kenya, na efforts ama juhudi moja tumejaribu kutia ni kuimarisha tamaduni zetu na kueleza Wakenya kwamba tamaduni zetu ni nzuri na sio vyombo vya kutumia kupigana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu za tofauti zetu.
Lakini labda kilichowavutia wengi zaidi ni muziki wa asili kutoka kwa jamii kama vile Wamaasai ambao wanapatikana katika nchi za Kenya na jirani yake Tanzania.
Inaleta Wakenya wote wanaungana. Wacha vile yuko Kenya wanatengana hivi kisiasa ya pesa nane. Kitu bure hiyo. Sasa hapa tumekutana, mimi Masai, miko Kikuyu, iko Kalenjin, iko nini? Si ndio unaona?
Wadadisi wanasema kwamba kufuatia kipindi kirefu cha uhasama uliojidhihirisha kati ya Wakenya wanaoishi katika nchi za nje hususan hapa Marekani baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika nchini Kenya mwaka uliopita, Wakenya wengi wakitumia hususan mitandao ya kijamii kuwatukana wenzao, basi huu ni wakati muafaka kwa jamii mbalimbali kufanya tamasha kama hizi tulizoshuhudia hapa ili kutafuta uwiano au utangamano wa kitaifa. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Atlanta.
Asante sana BMJ Muriithi kutoka huko Atlanta, Georgia. Na kufikia hapa ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii kutoka Washington DC. Jina langu ni Sunday Shomari, tuonane tena wiki ijayo. Kwaherini.